Then to a halt.
Watu watano wamethibitishwa kufariki dunia kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha gari la usafiri wa umma lililopambwa kwa michoro maarufu kama nganya, linalomilikiwa na Sacco ya Detat na kuhudumu kati ya jiji la Nairobi na mtaa wa Komarock. Familia za waliopoteza wapendwa wao sasa zinataka haki, huku ripoti zikionyesha kwamba dereva wa gari hilo alikuwa mlevi wakati wa kutokea kwa ajali hiyo. Na kama anavyotuarifu Lennox Sengre, leo ni fujo na makeke ya nganya ziliendelea kama kawaida, madereva wa magari wakiendelea na shughuli zao kana kwamba hakuna kilichotokea.
Utovu wa nidhamu wa kiholela unashuhudiwa katika barabara za Nairobi unaweza kumfanya mtu aamini kuwa sekta ya matatu inaendeshwa na serikali yake tofauti na ile inayotambuliwa kwenye katiba. Ni makeke na mbwembwe ndizo zinasemekana kugharimu maisha ya Wakenya wanne wasio na hatia ndani ya gari hilo la abiria wa umma maarufu kama nganya, linalomilikiwa na Dita Sacco na kufanya safari kati ya jiji la Nairobi na Komarock. Ajali hiyo ilitokea kwenye barabara ya Enterprise katika eneo la Industrial Area, Nairobi.
Nilipoteza brother yangu jana kwa hiyo ajali ya jana.
Gari hilo ambalo lilikuwa likielekea Komarock kutoka katikati mwa jiji linadaiwa kuendeshwa kwa mtindo unaojulikana kama nyoka style. Makondakta wawili na abiria wawili walifariki papo hapo kufuatia ajali hiyo.
Hiyo manyoka iliswerve ya kwanza, iliswerve roundabout ya Enterprise ya kwanza hapo DT Dobie, ya kwanza ikuanguka, ilikuja kuanguka roundabout ya pili, iliswerve tena.
Wanaoonekana wazi katika video hiyo ni makondakta wawili Roni na Kago, ambao baadaye walifariki katika ajali hiyo, pamoja na abiria Tamia Ngumi aliyekuwa ndani ya gari hilo likielekea kituo cha kuchukua abiria mjini. Abiria mwingine aliyetambulika kama Chege pia alifariki kwenye mkasa huo.
Brother was just going home in the evening from work. Just going home. Hapo ni wapi mahali pa kuua watu? It is not fair. The government should know what they are doing. Wa streamline kila kitu mpaka kwa masako.
Ripoti za awali zinaonyesha kuwa dereva wa nganya hiyo alikuwa akiendesha akiwa mlevi.
Kwa sababu wao madereva, hata huyo wa hiyo gari, na ninamjua sana Sam, alikuwa mlevi. And I know you are drunk and I know you are going to watch this. Hata ukipost venye wewe ni champion kwa hiyo kitanda yenye ulikuwa hapo Mama Lucy, wewe ni champion, lakini umeua watu wangapi? Umeua brother yangu, umepatia mama yangu heartache.
Hata hivyo, leo shughuli za baadhi ya wahudumu wa matatu ziliendelea kama kawaida, kana kwamba hakuna kilichotokea usiku wa kuamkia leo. Ripoti zaidi zinadai kuwa baadhi ya magari haya yanamilikiwa na maafisa wakuu wa polisi. Swali kubwa linasalia, hadi lini? Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Bodi inayosimamia hazina na fedha za walemavu imetoa wito kwa serikali za kaunti, mashirika na wahisani kupiga jeki shughuli zao, huku akisema fedha wanazopata kwa sasa.